Steven, mambo vipi?
Safi tu.
Uko fresh?
Niko fresh lakini kiaina.
Okay, tuambie leo umeona mchezo wa Yanga, umeshuhudia na ulikwenda uwanjani, vipi?
Ya, kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu nimeamka vizuri na nilikuwa na mkali mzuri ya kusema hii game lazima niende nikaangalie na nishuhudie, ili watu walikuwa wananipigia sana simu kwamba vipi, kwamba ukifungwa leo unaweza kujinyonga. Nikanamini nikawaahidi kwamba watu kwamba siwezi kujinyonga kutokana na kwamba nilikuwa na uhakika kwamba hii game naweza nikashinda.
Tuambie kuhusiana na mchezo mpaka kipindi cha kwanza mlikuwa mnaongoza kwa goli 3-0.
Japo sikuingia uwanjani, sikubahatika kuingia kipindi cha kwanza, lakini nikaingia kipindi cha kwanza dakika kama ya 42 hivi. Lakini pia jinsi nilivyouona ulikuwa ni mzuri, lakini tatizo beki ilikuwa ni mbovu mbovu mbovu. Wewe piga hesabu kweli, tunaongoza magoli matatu kipindi cha kwanza, na ni kipindi cha pili zinarudisha goli zote tatu. Hivi kweli inakuwa ni haki kweli hiyo? Kwa nini beki sasa isikae ikajipanga angalau kama wakapata labda magoli mawili au goli moja, tukajizuia zile goli tatu na sisi tukapata ushindi na furaha yetu ikawa ni zaidi ya na Jumapili nikaa ni furaha nzuri. Sasa nashangaa tena goli tatu kipindi cha kwanza ambapo tumejipata goli 3-0, nashangaa kipindi cha pili zinarudi zote. Ase, nimeumia sana kwa kweli. Yeah, nimeumia kweli. Yaani sielewi, sijui beki ilikuwa wapi. Batezi naye amebolonga, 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 ameniuzi kwa kweli kweli sana. Umeona? Sasa baada ya pale, baada ya kuona pale Ngasa kachoka, itakiwa Ngasa atolewe, na kitendo cha kocha kumtoa na nili na Kiza kimeniumiza sana.
Kisa.
Kiza itakiwa sio kutolewa kwa sababu Kiza pale mbele anachangamsha na nili mpira. Na nini nilivyobahatika kuingia kipindi cha pili nikaona mpira unachangamka. Na nili washambuliaji wanacheza vizuri, wasanii. Sasa naye anaenda kumtoa Kiza eti anamuingiza mtu mwingine. Kwa kweli naye kocha alifanya mistake, beki ilifanya mistake, kiungo nacho kilifanya mistake. Mimi nitegemea kwamba Domayo ndo atoke na sio Kiza, kwa sababu Domayo pale alikuwa amechoka, kwa sababu ametoa Fuongo karibu mipira mitatu pale. Angemtoa Domayo akamuingiza mtu mwingine. Hasa baada ya kumtoa Domayo akamuingiza Msuva, anamtoa Kiza anamuingiza Msuva. Kwa kweli nao hii mimi imeniumiza sana kwa kweli. Yeah.
Okay. Sawa, lakini mpaka kipindi cha kwanza mlikuwa mnaongoza 3-0. Ulikuwa unaonaje yani matokeo yatakuwaje mwishoni? Ulikuwa
Sasa mimi kwanza nishajua kwamba zile goli tatu ambazo nanili, na nilikuwa na uhakika kwamba ndio maana nikaanza kupiga hadi simu, nikawa na uhakika kwamba zile goli tano zinarudi, na moyo wangu ukawa una furaha, una furaha, una tabasamu. Hasa tena baada ya kuona penalty wakapata penalty. Baada ya kuona tena bao lingine tena. Baada ya kuona tena bao lingine tena. Sasa lile ambalo limekuja kuninyong'onyeza sana ni ile ya Kaza ambayo amefunga bao la pili. Limeninyong'onyeza sana. Hivi kweli Yanga ni ya kuruhusu magoli matatu kipindi cha kwanza mnaongoza magoli matatu tena mnaruhusu magoli mengine matatu. It's not fair, serious. Nimechoka, nimechoka. Japo maamuzi yangu nilipanga kwamba either naweza nikajinyonga au naweza nikama timu, lakini kuna mawili. Nitakutana na uongozi wa Yanga, nitawaelekeza jinsi kinavyokuwa kwamba walibolonga, wamebolonga kwa kweli. Sio mimi tu kwamba nimekasirika, ni bali baadhi wote mashabiki wengine wamenungunika kurudi zile goli tatu zote kwa mkupuo. Tena ndani ya dakika 30 goli tatu zimesharudi. Alafu kitu kingine, huyu huyu Nkongo kuna kitu nacho ambacho amekikosea Nkongo. Kwa sababu nini? Nanili wachezaji wa Simba na Yanga kule walikoruzana pale. Pale zimetumika karibu dakika 2, dakika 3, dakika 4. Pale nilitegemea kwamba yule mwamuzi wa pale wa wakati angeongeza dakika kwamba ziongezeke dakika zingine. Sasa nashangaa kweli imeshafika tu 90, pie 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 mpira umeisha. Sasa ina maana hamna dakika za nyongeza.
Wewe unavyoona Yanga leo ilikuwa na uwezo wa kushinda goli ngapi?
Hata 4 tulikuwa na uwezo sisi. Mimi ndio maana nakwambia Millard Ayo kwamba nilikuwa na uhakika kwamba zile goli 5 zitarudi na sio kwamba tatu tena kwamba ase. Haki ya Mungu nimeamini Simba na Yanga ni uchawi, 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 uchawi. Hamna chochote. We kipindi cha pili yani kimeanza, wachezaji wana draw, hawakimbia, hawajitumi kama kipindi cha kwanza, goli tatu zote zimesharudi. Huu ni uchawi. Nimeshaamini kweli kwamba Simba na Yanga zinapokutana ni uchawi tu. Na kitu kingine mashana wachezaji wa Yanga na yule kocha naye ana makosa. Alipoona ameshinda goli 3-0, anatakiwa pale wawafokee wachezaji. Mimi ninachohitaji ni goli 5, sitaki goli 3 tena hizi hapa. Ongezeni mbao 2. Hata naenda kuwapongeza. Thank you, thank you. Choje, thank you. Msuva, thank you. Ngata, thank you. Nitakiwa pale akaze buta na afokee. Give me 5 goals. Sasa nakwambia tena nafokea na hapa goli 3.
Okay.
Yeah.
Bwana, asante sana Steven.
Hivyo hivyo bwana.
Hichi kitambulisho ulipewa na nani?
Hiki kitambulisho nilipewa na pale uongozi wa klabu ya Yanga ndo alinipa hiki kitambulisho. Yeah. Lakini nashangaa tena nilipofika pale mpirani, kwa sababu picha yangu iko huku, nikafika pale mpirani nikazuiliwa kuingia. Alafu kitu kingine, kwa nini mechi zote mimi naingia bure, lakini ninapofika Simba na Yanga lazima nikomalie? Na baadhi ya viongozi na baadhi ya waandishi wa habari walizuiliwa kwa sababu walikuwa na kurupuka, wamekimbia tu, wamesahau vitambulisho vyao, wakazuiliwa kwamba hawezi kuingia. Kwa kweli mimi ninachoiomba TFF, si laumu TFF kwa makosa kwamba labda inaonea Simba na Yanga, hamna. Ninachoshauri TFF ni kwamba mnapoona tunakutana Simba na Yanga, jaribuni kuweka ustaarabu kwamba inapofika Simba na Yanga, kama tiketi ni 60,000 ziwapo 60,000 hizo hizo. Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanapenyezewa wanaingia, kuna watu pale walikuwa wanamwagiwa maji ya machozi bila makosa yoyote. Hamna mtu ambaye amegonga gari pale.
Okay. So utaendelea kuwa shabiki wa Yanga?
Na mawili kwamba naweza nikajipumzisha kwa sababu mimi Yanga ni damu na nitaendelea kuipenda Yanga, lakini kutokana na pressure ambazo nazipata pata sana, pressure naumwa every day, naumwa pressure tena naumwa pressure tena naumwa, kwa naweza nikawa mazuri kwa sababu niliongea na uongozi wa Yanga kwamba na mpango wa kuonana kama sio Ridhiwani Kikwete, naweza nikaonana na Mheshimiwa Manji nikaongea naye mawazo mawili matatu kwamba kwa sababu mimi nilipewa heshima ya kadi ya wanachama, kwa sababu haijawahi kutokea Yanga kama Yanga kupewa heshima na mashabiki. Kwa naweza nikaonana na uongozi wa Yanga tukaongea.
Okay.
Yeah.
Na kwenye mechi nyingine ya Simba na Yanga utajitokeza?
Siwezi kujitokeza, siwezi. Bora nibaki nyumbani, niangalie kwenye TV au kama sio kwenye TV nilale tu basi. Na siwezi kurudia tena. Mzunguko wa pili sitaweza kuangalia.
Okay.
Yeah.
Mtaani kwenu unajua wanajua wewe ni shabiki wa Yanga.
Ndio.
Unajua wamejiandaa kiasi gani kukupokea?
Wengi sana walijiandaa kwa kusema kwamba Steve akifungwa ameshaandaa kamba kwa ajili ya kujinyonga. Na ambapo yaliandikwa kwenye magazeti ya Mwana Sport nini nini. Na ni kweli niliongea hivyo, lakini nilisema nikifungwa kuna mawili. Naweza nikajinyonga, aidha ni kama klabu. Mimi ni mwanachama tu, nitabaki kuwa mwanachama, lakini hata kama kwamba nikitoka mimi, sio kwamba Yanga ndio inakufa, na Yanga itaendelea kuendelea zaidi na zaidi na zaidi. Kuanguliwa kwangu mimi kwamba kujiondoa kama si mwanachama wa Yanga, sio kwamba Yanga itadidimia, itakufa. Ina mchango gani? Mimi sina mchango, bali mimi naitangaza Yanga Tanzania na nje ya nchi. Yanga imejulikana Super Sport kupitia clip yangu mimi ambayo nilimwaga machozi baada ya kufunga goli 5-0 na Simba. Na Yanga imefika mpaka Uingereza kwa sababu ya mimi. Yanga imefika mpaka BBC Kenya. BBC Kenya walikuja airport, nimefanya nao interview, nimekula dola 1500. Umeona? Kwa sababu wameijua Yanga kutokana na ile clip yangu. Kwa mimi sina mchango, lakini na mchango vile vile. Na naomba kwamba viongozi nao wasinifikirie vitu vibaya, kwamba ninapomuomba kiongozi fulani basi ni kuomba kwamba naomba nisaidie. Mimi siko hivyo. Nataka nishukuru uongozi kwa kazi ambayo amenifanyia.
Okay.
Yeah.
Eh bana, shukrani sana Steve. Kwa kumalizia, unajua utaishije mtaani wiki hii baada ya Yanga kutoka?
Asante sana. Yeah. Kwa kweli nitaishi vibaya sana. Sitaishi vibaya kivile kwa sababu nimetoa suluhu. Lakini raiza ningekuwa nimeshafungwa ningeishi vibaya sana. Lakini
Leo kama mngeshinda ungefanya nini?
ningefurahi sana sana sana, na niliandaa bonge la surprise. Nilikuja na jezi, nilitaka nimvishe Wema Sepetu kwa sababu huyo dada ninampenda sana sana sana, na napenda ninukuu mbele yako Millard Ayo kwamba sio kwamba Wema Sepetu nampenda kwamba awe mpenzi wangu, bali mimi ni mpenzi wake wa movie zake, na nadhani Clouds TV walienda pale, waliongea naye Wema Sepetu na waliweka idadi na nanili ahadi ya kuonana naye, lakini Wema Sepetu kutokana na ubizi wa kazi zake sikuweza kuonana nao. Lakini nakutuma Millard Ayo kwamba naomba mfikishie hizi salamu Wema Sepetu kwamba nimemwandalia jezi ya Yanga na nimemwandika jina mgongoni Wema Sepetu, na mazungumzo naye ya kuongea tu, yani ni kama dadangu ambaye namheshimu na ananiheshimu. Nadhani hiyo nayo taarifa itakuwa ameshaipata.
Haujawahi kumuona kabisa.
Sijawahi kumuona zaidi ya kwenye ma TV, lakini nimebahatika kwenda ofisini kwake Makoma pale, sikumpata, niliwapata viongozi wake.
Siku ukimuona itakuwaje?
Yaani nitafurahi kwanza, nitamkumbatia, nitambusu kama dadangu, alafu kila ambacho ninacho moyoni mwangu baada ya kumvisha jezi ya Yanga ambayo nimemwandalia mgongoni na nimemwandika jina. Kuna maneno mawili tu ambayo nitaongea kwa sababu mimi ni zaidi ya superstar. Mimi ni mtu maarufu kwa sasa hivi. Nashukuru Clouds kwa kunitangaza. Ni mtu maarufu. Kwa hiyo yule dada ni mtu ambaye anamiliki kampuni yake. Kwa kutokana na kipaji changu kwamba Steve ana kipaji cha kidogo cha kulia kulia. Nikipa clip kama hivi labda anasumbuliwa na mwanamke kusema labda anamtongoza mwanamke, mwanamke amtaki, atafanyaje? Kitapendeza kidogo. Atalilia, atamlilia wewe, machozi atatoka. Filamu tena inaweza kauzika kutokana na kwamba mimi najulikana na watu wengi.
Eh bana, asante sana Steven.
Nashukuru sana.